Tami, kilichobaki kwangu nitafute tu kazi, nikaombe kazi kwa watu wengine, nifanye kazi. Mimi muda wa kukaa nyumbani na kuwapikia watu wazima ambao wameamua kunisaliti, kwa kweli sitoweza. Hiyo roho sitokuwa nayo. Watakuja kunisababishia matatizo, nije nifanye kitu ambacho nitakijutia katika maisha yangu yote. Ni bora tu nikatafute kazi hata sehemu ya kujishika, nijishike, alafu huko baadaye mi nitajua mwenyewe mbeleni kunaendeleaje. Hii ambayo wananipatia ni changamoto. Kweli Sebastian huyu anaamua leo hii mimi kunifanya hivi anavyonifanya. Ananiona kama mwanamke mjinga, ananiona kama mwanamke asiyekuwa na thamani. Laiti kama angalijua thamani yangu, asingesubutu kunifanyia haya yote anayonifanyia. Lakini sitomwonyesha unyonge. Wacha niendelee kutafuta sehemu ya kufanya kazi. Najua tu Tami nitapata. Nitapata, kwa nini nisipate? Nitapata.
Binti yangu, karibu nyumbani, karibu nyumbani, tena karibu sana. Kwanza ningependa kukushukuru kwa kile ambacho ulikifanya. Ulifanya kitendo cha kijasiri sana sana, kwa sababu uliweza kuwaonyesha kina Marco njia ya mimi kuweza kupita na mpaka nikarudi katika hali yangu nzuri. Kama sio wewe kuambia kwamba Germany kuna mtu mzuri ambaye anaweza akanitibu, leo hii yawezekana hata ningekuwa sijakaa hapa na wewe. Hizo ni shukrani zangu za pekee kabisa. Nilitamani nije katika ofisi yako, nije nikuone, tuzungumze, lakini bado sijaimarika vizuri. Kwa hiyo ni kidogo kidogo, nikipona nahisi hata Dina naweza nikakupeleka. Sawa
Baba, nashukuru baba, nashukuru na wewe ni kama baba yangu. Ujue, mimi sijawahi kukaa na baba nikajisikia namna ambavyo Sara, Marco na Sharon wanajisikia. Nikajisikia fahari ya kwamba baba yangu namjua kwa kitu hiki. Baba yangu mimi alikufa kitambo sana, nimelelewa na mama. Lakini kina Sharon wamepata bahati, umewalea baba. Nilipoona wanahangaika, nilitamani niweze kuwasaidia na uweze kurudi katika mikono yao. Na ni kwa sababu pia ni marafiki zangu, ndio maana nikaweza kuwasaidia. Hupaswi kunishukuru mimi, unapaswa kuwashukuru wao kwa jinsi ambavyo walivyohangaika watoto wako. Kweli wanakupenda.
binti yangu, usijali. Kuanzia sasa umepata baba na mimi ni baba yako. Nataka niseme kaka yako amekulea katika makuzi mazuri, na wewe ni mwanamke ambaye ni jasiri sana. Mpaka hapo ulipofika, wewe ni mwanamke jasiri, na nashukuru pia kwa kukaa na Sara vizuri, wewe pamoja na kaka yako, na kumlea binti yangu. Nashukuru sana kwa hilo, kwa sababu najua alikuwa amepoteza tumaini, lakini alilipata kwenu. Nashukuru sana kwa urafiki wenu, kwa sababu uliweza kumtia nguvu, na ndio maana aliweza kupambana na kila kitu ambacho kinakuja mbele ya macho yake. Binti yangu, nitakuwepo na wewe daima na kukuelekeza pale panapostahili baba, elekeza pale panapostahili baba kumwelekeza bintie. Mimi ni baba yako, Mzee Joseph. Sikukuzaa, lakini ni baba yako. Sio lazima niwe nimekuzaa. Kwa hiyo binti yangu, uko na baba yako, usiogope. Nataka Marco awe mwanaume ambaye atakupenda kwa wakati wote. Nataka Marco, najua mtoto wangu kidogo hajawahi kuishi kwenye mazingira ambayo labda yanampa kidogo amsha amsha. Kazoea kuishi maisha ambayo ni smooth. Baba anatafuta, analeta na nini. Zipo changamoto ambazo atapitia zitakuwa ni ngumu kwake, lakini najua kwa sababu ya wewe mke wake, utaweza kumtoa pale na kumfikisha anapostahili kuwepo.
Nashukuru baba yangu, hujui haya maneno yamenipatia nguvu gani. Nashukuru mzee wangu, asante sana. Na kuhakikishia Marco sitomwacha. Panapostahili kuvuka, tutavuka pamoja na tutatafuta namna ya kuvuka. Baba, Marco ni kijana na upendo sana. Nashukuru kwa upendo uliompatia. Nashukuru kwa hilo baba, na nimefurahi kuingia katika familia hii yenye hofu na Mungu na pia yenye upendo wa dhati.
Marlene, kweli ina maana nimezaliwa kuteseka? Mbona sioni taa yangu ikiwaka katika mji huu? Ina maana inabidi niondoke, la sivyo kikitokea kitu kingine, mimi nitakuwa mshtukiwa wa kwanza. Na huyu Joyce kule alipo bado anataka kulipiza kisasi. Sitomruhusu shangazi Joyce aweze tena kunitumia. Nitawezaje kukabiliana na haya maisha? Mbona maisha yamekuwa kama mimi yamenipiga sana. Kama nilisoma lakini kama sijasoma, ina maana siwezi kupata kazi sehemu yoyote. Ina maana kweli? Labda nijaribu kwa mara ya mwisho kabla sijaondoka hapa. Marlene mimi maskini.
Bibi ye, mie ndo mmiliki halali wa hili duka lote. Jamani, Bizwena najifaragua jamani, naringa na tamba, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kumiliki vitu vyote hivi zaidi ya mie Bizwena. Nani mwingine? Nimeshamtoa yule chankara akakaa pembeni. Huu ni wakati wangu sasa mimi kujifaragua. Nichukue ninavyoweza kuchukua, nikale na wakwangu. Nakaa hapa nauza kiduka. Kiduka chenyewe cha masikitiko kama kitu gani? Ukisikia watu wanatamba kiduka utasema kiduka kweli kweli. He, njoo toka tizama kaduka kenyewe. Kadugu! Ai babu Zuena, huu ni muda wa mimi kuwa na akili. Huyu mwanaume Sebastian aeleweki. Yaani juzi tu kanipenda mimi, kaja na yule chokoraa damu nyumbani. Kweli nimepata wazo, inabidi nimdanganye. Ndiyo, nimdanganye anirithishe kila kitu, nimlagai kwa mapenzi mazito mazito, kila kitu niondoke nacho. Nakaaje mimi nimefumba macho wakati huu ni muda wa kuona kila kitu nimiliki mimi, jina langu ndo liwe la kwanza. Huyu kikaragosi wake hatajua atakapompeleka. Kabla hawajanizidi akili, inabidi niwazidi akili. Mmenifungia mimi, mmenifungia, mmenikaba kaba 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 kaba. Njoo nifungue niendeshe gari langu lifike mbali. Lifike mbali, lifike mbali kule. Naenda tena nachukua mapesa, navamia benki. Nachukua mapesa, naiba mapesa, naiba mapesa, napumua mapesa, mapesa me. Gari inaisha mafuta. Nifungue nyie, nifungue, mmenifunga. Nifungue.
Mke wangu, unakuwa unatembea tembea, ni nini ambacho kinakutembeza huko ndani? Mbona kama unakuwa upati majibu kamili? Si kitu. Ni nini mama? Mbona unatembea tembea? Usinoke kuniambia bado ni lile swala la mahali linakusumbua. Hujapata ufumbuzi. Ina maana sasa unataka tufe masikini. Si kitu, si kitu. Ina maana unaweza ukavaa nguo tu na kwenda ofisi na ukaenda ukachukua kitengo chako pale, alafu mimi mume wako nikakufuata. Unajua mimi nguvu zangu ni fubavu, kwa sababu mimi sikuwa katika ukoo wenu. Mimi nimekuoa si kitu.
Wewe ni mke wangu, ina maana wewe ukinipatia nguvu na mimi naweza nikawika kama jogoo, nikawika kiwiko kikubwa. Sasa hivi nikifika pale nitaambiwa mimi ni mwizi, kwa sababu hawanijui, ila wewe wanakujua. Mke wangu.
Niende nikakae ofisini? Unafikiri yule mwanamke anaweza akaniachia nikakaa tu ofisini? Yule mwanamke amekaba kila mahali, yaani kila unapoenda kwenye zile biashara za kaka yangu ambazo mimi nazijua, huwezi amini ameweka watu wake. Ina maana unafikiri ataweza kukubali? Hapa inabidi tuingie katika nguvu nyingine. Yule mwanamke asitake kujidai ametuzidi akili. Mume wangu, Majuto, Majuto, mume wangu, siwezi kukupatia nguvu kabla mimi mwenyewe sijazipata nguvu. Nakupaje nguvu mume wangu? Subiri nipate nguvu, nijue namna gani ya kuweza kupaa, ndipo na wewe nikukabidhi mabawa ya kuweza kuruka. Majuto, nimeshafuatilia sana, yule mwanamke haitakii mema familia yetu na hakuipenda familia yetu. Sasa iweje sasa hivi aje aipende anipatie kitengo? Hawezi. Ina maana inabidi niende kwa Tawira. Tawira ndo ataweza kutusaidia. Tawira pekee ndo ataweza kutusaidia hili swala, na ngoja ataona.
Tawira baba, Tawira, Tawira anaweza akatusaidia sana. Unajua wewe mke wangu una akili sana. Nilikuwa sijakufikiria kwa kipindi kirefu kama unaweza ukamwaza Tawira. Tawira anaweza akampumbaza kabisa. Si kitu, si kitu. Jina lako lilikosewa tu, lakini wewe ni kitu. Yaani ningekuwa baba yako sasa hivi ningekubadilisha jina, si kitu. Mke wangu, hizo mali ni lazima tuzikanyage zote, na zikisha kaa katika mikono yetu, ni lazima ulimwengu utambue kwamba familia ya Majuto, Majuto sasa ni tajiri. Umesikia mke wangu? Sasa sikiliza nikwambie mke wangu, umesikia? Na hawa majirani masikini masikini hawatakaa karibu na sisi. Hawa majirani wasiotupenda sisi wote tutafagia na fagio la chuma. Umesikia mke wangu? Si kitu. Haya mama, twende kwa Tawira kesho asubuhi.
Karudi baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili. Sasa si wangempa mablangeti? Sasa kwa nini hawakumpa mablangeti? Watoto wake wakaja na watoto wakaja, lakini hawakuja na mablangeti. Watoto wake wakaja ili kumtaka hali, akakata na wakataka na kauli yafae maishani, akatamka sijui nini, ninaumwa kweli kweli. Hili ni kitabu jamani. Sasa alikuwa anaumwa, kwa nini asiende hospitali? Ama kulikuwa hakuna hospitali kipindi cha hili ni kitabu likiandikwa? Hili ni kitabu. Na wewe ulisoma hilo ni kitabu. Yaani lilikuwa linaimba kavimba baba, sijui kavimba mapaja. Hatukuyaona lakini kwenye hilo ni kitabu.
Anti, karibu. Nimeambiwa unanitafuta sana na unataka kuzungumza nami. Nikasema nisikurudishe ijapokuwa nina kazi nyingi, lakini nikaona nikusikilize. Yawezekana na wewe ulizulumiwa na mume wangu Marius. Niko hapa kusikiliza hayo matatizo na utalipwa chochote kile endapo umezulumiwa. Karibu. Karibu sana. Na unayeniona mbele yako naitwa Helen. Ni mke wa Marius. Marius alikuwa mume wangu. Kwa hiyo ningependa kukusikiliza kama una tatizo lolote, kwa sababu tuko hapa kwa matatizo ya wale ambao labda hawakutendewa haki na mume wangu, wana project ambazo hazikumalizika ama walikuwa wanamdai. Niko hapa kukusikiliza. Karibu anti.
Samahani kama nitakuwa nakupotezea muda wako, lakini sijaja kwa ajili ya madai wala sina projekti kama ulivyosema. Nimekuja kutafuta kazi. Nina maisha magumu sana. Wewe ni mwanamke mwenzangu. Ndoa yangu imeingia matatizo. Mwanaume ambaye nilitegemea atakuwa kila kitu kwangu amenitenda. Alinikata miguu yangu yote. Nilikuwa na vibiashara vyangu. Akaniambia tuwekeze katika duka. Tukawekeza kwa sababu niliamini ni mume wangu ambaye ananipenda. Sikujua kama huko mbeleni angekuja kunigeuka. Na Kila kitu kiliandikwa jina lake. Hatukufunga ndoa, ila tunaishi tu. Ameamua kuoa mke mwingine na kusema mimi sifai, lakini sijaja kutia ofisini kwako wala kupoteza muda wako. Nilichokuja kuomba ni kazi tu. Nimeona kwenye matangazo huko kwamba kuna kazi yoyote, hata ukinipatia kufagia ni sawa tu, hata ukinipatia ya kuosha vyombo, kutenga chai, mimi niko sawa tu, ili mradi nipate kitu chochote kile cha kuweza kufanya na kuweza kujikimu mimi mwenyewe, kwa sababu hivi tunavyozungumza, mume wangu amemleta huyo mwanamke mwingine na wanaishi naye katika nyumba ambayo nami naishi.
What? Mwanaume mnyama sana huyu. Yaani ni kama tabia za Marius. Nami nimepitia hayo. Usijali. Kwa sasa siwezi kuzungumza kwa kirefu sana na wewe, lakini nataka nikusikie. Yawezekana tukawasaidia na watu wengine waliopitia tabu kama ambazo tunapitia. Nitakuandikia kinotice, utaenda nacho pale kwa accountant na atakupatia iko kiasi cha fedha. Kisha Alhamisi naomba urudi hapa. Kazi ipo, nitakupatia kazi. Wala usiwe na shaka. Uchungu wako ndio ambao uchungu wangu mimi.
Nashukuru anti, nashukuru sana, nashukuru, ubarikiwe. Sikujua kama kuna wanawake ambao wanaweza wakamsaidia mwanamke mwenzake kama ambavyo umejitolea wewe. Anti, ubarikiwe, ubarikiwe sana na sana na sana. Nashukuru sana.